Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu Nurul Muhtadina fi Dhulmatil Ghafilina, nuru mwangaza kwenye kongoka na ni giza kwa wenye kughafilika. Twaeleza nyakati ambazo kwamba usighafilike nazo wewe kama mu'min, nyakati ambazo kwamba uzipatilize wewe kama mu'min, nyakati ambazo kwamba utapandishwa daraja kubwa sana, nyakati ambazo kwamba utasamehewa madhambi sana, nyakati ambazo kwamba utaandikiwa mema sana, na nyakati hizi ambazo tunazitaja moja baada nyingine. Kuna wakati ambao kwamba unaitwa alkhalwatu walinfirad, wakati wa kukaa faragha peke yako. Kuna nyakati mwanadamu hupata akakaa peke yake. Saa zingine utamsikia mtu atakwambia, nataka kaa peke yangu nifikirie bana, kuna mambo yananisumbua. Yatakana pia ukapata wakati ukae peke yako umtaje Allah. Na katika watu saba ambao watakuwa katika kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu ambaye kwamba dhakara Allah khaliyan, amemtaja Allah akiwa peke yake, fafadat ainah, macho yake yakatoa machozi. Hakuna wakati bora mwanadamu yafaa mtaje Allah subhanahu wa ta'ala akiwa peke yake. Leo tumefanya wakati mtu akiwa peke yake ndo afanya madhambi. Allahu akbar. Mtu akiwa peke yake ndo afanya madhambi, atajirekodi video chafu, atazungumza machafu, atakuwa hajali. Ambao wakati wa infiradi wal khalwa ni wakati bora sana kwa mwanadamu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Nimekuja aya Mungu akisema, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Mara nyingi mtu akikaa peke yake ndo atakuwa na fikra na hata kuendelea kwenye maisha, kuendelea kimaisha, mtu akae peke yake, biashara itaendelea vipi? Familia yangu nitaipanga namna gani? Nitaishi namna gani? Mara nyingi mtu yuapanga maisha yake akiwa peke yake. Na hata hao aulia kupanda daraja ni mara nyingi wako peke yao. Hata hao matajiri mara nyingi wako peke yao, mtu anakaa peke yake anafikiria. Lakini ukipata mtu kila saa yuko na mikutano, yuko kwenye grupu za watu, mtu huyo haendelei na hana daraja na hatopata faida yoyote. Kwa hivyo kuna muhimu sana mtu apatilize wakati akiwa peke yake. Kwa sababu gani? Unapata fikra, hili linakuja, hili linakuja, hili linakuja, hili linakuja. Na ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mola atakupandisha daraja ambayo kwamba amewapandisha hao waliopanda. Mpaka Mtume Muhammad alayhi salatu wasalamu alipoenda Isra na Miraji kukutana yule bwana ambaye kwamba ameogelea katika nuru, yashangaa. Ni mtume anaambia si mtume, ni nabii anaambia si nabii, ni mtu tu wa kawaida alikuwa akimtaja sana Allahu subhanahu wa ta'ala. Na imekuja hadithi kutoka kwa Thauban radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Thauban anasema, la ulimanna aqwaman min ummati, nitawambieni watu ambao kwamba watakuwa katika ummati wangu, yaatuna yauma alqiyama, watu hao watakuja siku ya Kiyama, bihasanatin amthalin jimali tihama bidan, mfano ya mema kama jabali la Tihama, jabali leupe, fajaluha Allahu habaan manthura. Lakini watakuja nayo siku ya Kiyama, alafu Mungu atajalia amali zao ni habaan manthura. Wamekuja na mema kama majabali, kwa nini Mola mema yale ayafanyie ni habaan manthura? Qala Thuban, Thuban akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, sifhum lana. Itakuwaje? Hebu tusifie sifa ya hawa watu, wamekuja na mema alafu mema yale Mola subhanahu wa ta'ala ajalie habaa manthura. Kwa nini amwambie tusifie? Akamwambia ili Mola subhanahu wa ta'ala asije akatujalia tu katika hao miongoni mwao hali ya kuwa sisi hatujui.
Ebu tupe sifa yao hawa watu. Qala, Mtume akasema, amma innahum ikhwanukum. Kwanza, sifa ya kwanza, hawa ni ndugu zenu. Wa min jildatikum, na wanatokamana na nyinyi binadamu wenzenu. Wa yakhudhuna min al-laili kama taakhudhuna, na watakuwa wanakesha usiku kama mnavyokesha nyinyi. Tayib, nyinyi si mnakesha, na wao watakuwa wanakesha. Walakinnahum idha khalau, lakini wao tu wana sifa moja, wanapokuwa peke yao, bimaharimillahi intahakuha, wanafanya yale Mola aliyoharamisha. Thawbana na Bwana Mtume, hawa ni watu ndugu zenu, ni kama nyinyi, wanafanya ibada kama nyinyi kwa kukesha, lakini wana shida moja, wanapokaa peke yao wanaona sasa hakuna anayeona, Allahu akbar, wanafanya maovu, wanamuasi Allah, wanafanya mambo ambayo kwamba Mola ameharamisha. Ndio hao watakuja siku ya Kiyama na mema kama jabali, alafu mema yale Mola ajalie habaa manthura. Ndio hapo nakwambia ndugu yangu, kuna umuhimu unapokuwa peke yako kumtaja Allahu subhanahu wa ta'ala na wala usimaasi Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunaelewa ya kwamba khalwa ni sehemu kubwa ya wewe kupandishwa daraja. Khalwa ni sehemu kubwa ya wewe kufutiwa madhambi, na khalwa ni sehemu kubwa ya kuwa wewe uweze ikawa sababu Mola kukasirikia, hata kama unafanya ibada aina gani, kama hawa watu Mtume alioeleza Athaubani radhiyallahu anhu wa ardha. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema kwa watu ambao kwamba wanaopatiliza nyakati, walahul hamdu fis samawati wal ard, ni zake yeye sifa, ni ahimidiwe yeye Mola subhanahu wa ta'ala fis samawati wal ard, katika utengenezaji wake wa mbingu na kuiumba ardhi. Wa ashiyan, jioni, wa hina tudhhiruna, wakati wa mchana. Kwa nini Mola ahimidiwe? Kwa nini Mola tuwe tunasema atajwe kila mara? Yakhruju lhayya min almayit, anatoa uhai kutokamana na maiti. Wa yukhriju almayita min alhayy, na anatoa maiti kutokamana na uhai. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, na huisha ardhi baada ya kufa kwake. Wa kadhalika
رمضان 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 كريم رمضان.
Allahu subhanahu wa ta'ala. Na vile vile tujue tukifa, yeye Mola subhanahu wa ta'ala atatufufua. Yoyote ni himdi zake. Ni lazima tuseme alhamdulillah, lazima tuseme subhanallah, lazima tuseme wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, kumtaja katika kila saa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ikitoka kwa Anas radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Mola barikia ummati wangu katika kurauka kwake. Kila anayerauka anabarikiwa. Kuna watu wakilala, Sheikh, mtu atalala saa 6 alfajiri itampita, mtu atalala saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, yuamka jua lishatoka. Wewe hujaombewa dua na Mtume. Mtume ameombea watu ambao kwamba wanaourauka. Ndio hii dua maarufu, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Mola barikie ummati wangu katika kurauka kwao. Kwa hivyo katika kurauka kuna baraka, katika kurauka kuna kuinuliwa daraja. Bali imekuja katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salla al-ghadata fi jamaa thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shamsu thumma salla rak'atayn kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tamatin tamatin tamatin. Angalia daraja nyingine, wewe unapewa paka daraja ya umra. Mtu ambaye kwamba atakayeswali salati subuhi, baada ya kuswali akakaa akawa ni mwenye kumtaja Allah, ima kumswalia Mtume Muhammad, ima ni kusoma Qur'anul Karim mpaka jua likachomoza. Na jua baada ya kuchomoza mtu yule akaswali raka mbili. Baada ya kuswali raka mbili, Mtume anasema mtu huyu ana malipo kama mtu alienda akafanya umra. Tena Mtume alisema Tamatan tamatan tamatan, thawabu ziliotimia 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 bila kupungukiwa. Leo wangapi wenye kuswali alfajiri, baada ya alfajiri wakakaa msikitini wamtaja Allah mpaka jua lichomoze? Bali mtu anaswali alfajiri ana usingizi tele na hajui imamu yasoma nini, yani anaonyesha uvivu kabisa kwenye swala. Je, huyo mtu unatarajia atakaa kumtaja Allah baada ya swala? Ndio pale tunaghafilika. Shekhe, unafanya kazi huna baraka, watoto hawana baraka, nyumbani kwako hakuna baraka, kwa sababu wakati ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaombea umati wake, wewe umelala, una habari nao. Allahumma barik fi ummati fi bukuriha, Mola abarikie umati wangu katika kurauka. Haya, wakati wewe una habari nao, utabarikiwa namna gani? Ndio pale utasema nina hasad, nimerogwa, sijui kazi sioni. Kazi lazima zitakosekana kwa sababu wakati wa baraka wewe unapatiliza kwa usingizi. Ni hatari kubwa sana. Mtume anasema atakaye swala alfajiri kwa jamaa, baada ya kuswali alfajiri akamtaja Allah mpaka jua likachomoza, akaswali raka mbili, mtu huyu ana thawabu za mtu aliyefanya umra, thawabu za mtu aliyefanya umra. Tena Mtume akasema ziliotimia, ziliotimia, ziliotimia. Hii hadithi kuonesha umuhimu wa wakati ambao kwamba yatakana mwanadamu upatilize. Na ikaja hadithi ya Jabir bin Samrata radhiyallahu anhu, huyu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume Muhammad rehma na amani zimshikie, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam idha salla alfajra. Sasa hii ni katika afaali za Mtume, matendo yake, kwa sababu Mtume ni mwalimu anayefanya, anayesema, akafanya, akawa ni qudwa. Si kina sisi nasema sifanyi, ndo kina sisi wewe unasema na hufanyi. Mtume alikuwa anasema na anafanya, maana ndo utapata hadithi zake zikifasiriwa ni aqwalihi wa afalihi wa takririhi, ni maneno yake na matendo yake na kukubali kwake, ndo hadithi za Mtume. Sasa Mtume mwenyewe baada ya kueleza salatul fajri na ubora wake alikuwa akifanya na akiona kheri ndani yake. Nimekuja hii hadithi ya Jabir bin Samra kusema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha salla alfajra, anapomaliza kuswali alfajiri, jalasa fi musallahu hatta tatla ash-shams, anaketi kwenye musalla wake mpaka jua lichomoze, hasanan, tena lichomoze vizuri le jua, kuonesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yeye alikuwa anapatiliza wakati kama ule. Na ndugu yangu, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya mambo kama haya, ambaye Mtume Muhammad amesemehewa madhambi, ambaye Mtume Muhammad amepandishwa daraja, itakuwaje mimi na wewe? Mimi na wewe yatakana tupatilize zaidi kwa madhambi tulionayo, kwa wakati uliotuzunguka, wakati wa fitna, mitandao iliyojaa mabalaya, ukiangalia madhambi, ukitembea madhambi, ukishika madhambi. Nyakati hizi lazima tuzipatilize. Tumalize na wakati wa mwisho darasa letu hili, wakati wa dhuha. Wakati wa dhuha ni wakati mwingine wa ajabu. Saa 4, saa 5 watu wako bize, watu wako maofisini, watu wako kwenye maduka, watu wanaendesha matukutuku zao, watu wanakuwa bizi. Lakini wakati ambao kwamba ni bora, ofisini pale usiweke msala wako ukapiga raka zako mbili ukamwomba Allah. Mwenye tuktuku ukapaki tuktuku yako kwenye msikitini mara moja ukapiga raka mbili ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati huu watu wameghafilika, na Mungu wakati huu ameapa nao. Na ukitazama kila wakati ambao Mola ameapa nao ni wakati muhimu. Kama alfajiri tumeeleza, walfajiri wa layali na ashir, Mungu ameapa na wakati alfajiri. Tizama wadduha, Mungu ameapa na wakati wadduha, walaili idha saja. Aksama Allahu bidduha, Mola ameapa na wakati wa duha, bimaana ni wakati mkubwa, ni wakati muhimu sana. Na Mtume Muhammad maadamu ndo mwenye kufasiri Qur'anul Karim, anatuambia katika hadithi ya Abi Huraira, qala Abi Huraira anasema ausani khalili sallallahu alaihi wasallam. Abi Huraira anasema alinihusia rafiki yangu Mtume, rehma na amani zimshikie. Na utatazama Abi Huraira, kila hadithi tukisoma Abu Huraira alisuhudiana sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipokea hadithi nyingi. Sasa anasema ausani khalili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alinihusia rafiki yangu Mtume rehma na amani zimshikie, bithalathin, kwa mambo matatu. Abi Huraira alihusiwa na Mtume mambo mangapi? Matatu.
Jambo la kwanza, siyamu thalathatin ayamin kulli shahr, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Muharram tatu, Safar tatu, Rabiul Awwal tatu, Rabiul Thani tatu. Yani kila mwezi afunge siku ngapi? Siku tatu. Warakaata ad-duha, na Mtume akamuhusia Abu Huraira na kuhusia shikamana na raka mbili za duha. Wa an utira qabla an anama, na pia ni swali salatul witri kabla sijalala. Allahu akbar. Mtume alikuwa akiwapendelea masahaba khairi pamoja na sisi, na mimi nakunasihi, hakuna wakati bora ambao kwamba wakati wa kuomba riziki na kama swala duha, bali wanazuoni wametuambia salatu duha ni katika vitu vinavyovuta riziki yako kuwa nyepesi zaidi. Na wanazuoni wakatuambia fadhuha waqtun yaghfilu anhu nnas, duha ni wakati watu wanaghafilika nao. Fajaala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama almudawamatu ala rak'atayhi wasiyatun khasa, na Mtume akajalia kudumu nayo, yani kujalia ni wasia kwa Abi Huraira, akidumu nao ni kuwa atapandishwa daraja. Na ni wakati ambao kwamba ni mgumu, watu wanakuwa bizi, lakini unapojitolea ukani mwenye kupatiliza, basi Allahu subhanahu wa ta'ala atakuinua daraja. Hadithi ya mwisho inatoka kwa Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad anasema katika mambo ambayo kwamba muhimu mwanadamu yatakana azingatie na atizame, anasema yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, hupambazuka ama huwa kila kiungo cha mwanadamu kina sadaka. Kila kiungo, yani hapo lipo wewe, kila kiungo chako kina sadaka. Fa kullu tasbihatin sadaka, ukisema subhanallah, nikisema subhanallah natumia kiungo cha vidole hizi anamil, hivi vidole subhanallah. Wa kullu tahmidatin sadaka, na kila tahmidi kusema alhamdulillah ni sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaka, na kusema la ilaha illa Allah ni sadaka. Wa kullu takbiratin sadaka, na kila kusema Allahu akbar ni sadaka. Wa amru bil ma'rufi sadaka, na wewe kuamrisha mema ni sadaka. Wa nahyu anil munkar, na wewe ukataza maovu sadaqatun ni sadaka. Wa yujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha. Hadithi ya Mtume akasema hapo kuna raka mbili za duha, pia ni katika sadaka. Unaposwali duha wewe unaeka sadaka. Sasa sema huna pesa, kwa sababu mara nyingi sadaka wewe umejalia bana sina cha kutoa. La, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, na raka mbili za duha. Wewe jiwekee kila siku sunna ya kusali duha, hizo ni sadaka utapata mbele Allah subhanahu wa ta'ala akwambie hizi ndo sadaka zako ulikuwa ukitoa. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mu'min, patiliza wakati, tumuombe Allah atusamehe. Hasatan hakuna jambo zuri sote tunalotaka kama kuomba mwisho mwema. Tunaishi duniani na kila mmoja ajui mwisho wake, lakini tuombe sana Mola mwisho mwema, na nyakati hizi ndo za kupatiliza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mola asitujalie katika watu wenye kughafilika. Tumuombe Allah atujalie katika watu ambao kwamba wenye kupatiliza nyakati hizi, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم رمضان.